Ushtukizwe, wakili ashindwe kufika mahakamani, ipelekwe pelekwe tu kienyeji kama Mbowe siku alivyopelekwa mahakamani siku ya kwanza, hamna cha wakili, hamna cha ndugu, hamna cha nani, kachukuliwa tu Oysterbay juu kwa juu. Kwanza wakadanganywa kwamba huyu anapelekwa hospitali, wakajua atampeleka hospitali, kumbe sio, wakampeleka juu kwa juu, hakuna wakili, hakuna nini, magereza huko. Watu wakaja kushtuka baadaye, tayari mtu yuko magereza. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba katiba imeeleza wazi kwenye ibara ya 59 B kubwa ibara ndogo ya 4 A kwamba wewe bwana, unapotekeleza majukumu yako ya kushtaki watu uwe na nia ya kuwatendea haki. Sasa wewe hayo mambo unayoyafanya, unavizia, unatunga, unafanyaje, yote hayo kweli nia yake ni kutenda haki. Sasa ukishagundua kwamba aliapa kulinda katiba, alafu ni huyo huyo anakuwa wa kwanza kuivunja katiba wakati anapotekeleza majukumu yake, unajiuliza hivi kilitumika kigezo gani cha kumfanya huyu mtu aweze kushika ofisi ya muhimu kama hiyo? Kwa hiyo ndio maana nasema katika mabadiliko ya katiba ambayo yatakuja, tunataka hizi ofisi nyeti za umma ambazo zina maslahi makubwa sana kwa wananchi, hasa hawa wa chini kabisa wasiojua kitu huko vijijini na wapi, hizi ofisi hizi viweko vigezo maalum vya watu kuweza kupata dhamana ya kushika hizo nafasi. Kama ni kutangaza hadharani, itangazwe, watu waombe, wapimwe kwa vigezo vya kimaadili, vigezo vya kitaaluma, unaona vingine ambavyo vitaonekana ni muhimu kwa mtu kuwa navyo ili aweze kushika hizi ofisi nyeti kama hizi, kwa sababu DPP sasa hivi anafanya kwa anavyotaka yeye. Hebu wewe jiulize swali moja, katika kipindi cha miezi 9 kuanzia mwezi wa 3 tarehe 17, the only economic case ambayo imekuwa filed mahakamani ni moja tu, ni hiyo ya Mbowe kwenye kipindi cha miezi 9. Lakini isingekuwa hivyo wakati wa Magufuli. Wakati wa Magufuli, yani kila wiki unakutana na kesi ya uhujumu uchumi. Mmekosana tu na mtu kidogo, anakutandika utakatishaji fedha, ukose dhamana. Yani mpaka ikafikia hatua hata wafanyabiashara hawa wanaodaiwa na TRA na wapi walikuwa wakiambiwa bana, toa hela, usipotoa tunakupa utakatishaji. Inabidi tu mtu atoe, kwa sababu akiangalia uhujumu uchumi akapewa utakatishaji, it takes years behind the bar, na mtu anakuwa hawezi kuvumilia kweli kwenda kwa jela. Na anaona mifano, mimi nilikutana na matajiri kibao karibia wote prominent wa hii nchi kule magereza, kisa tu utakatishaji fedha. Mbona hizo kesi sasa hivi hatuzioni? Au ina maana huo utakatishaji fedha umeisha? Kwa hiyo unagundua kwamba mamlaka aliyokuwa nayo DPP kwenye uanzishaji wa mashtaka, ufunguaji wa mashtaka, yani alikuwa anafanya kwa utashi wake binafsi, tofauti kabisa na katiba jinsi ambavyo inaelekeza. Kwa hiyo nakubaliana na kabisa kwamba kwa kweli namna ambavyo haki jinai inaendeshwa nchini kwa muda mrefu, tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa sana sana kabisa, kwa sababu vinginevyo hii habari ya kuambiwa kwamba mahabusu ni wengi kuliko wafungwa itaongezeka maradufu kuliko ilivyo sasa. Na hata hayo magereza yenyewe ukienda kuyaangalia, uwezo wake wa kuaccommodate watu ni mdogo sana. Mengi magereza haya yamejengwa wakati wa ukoloni. Hakuna magereza mapya kama hapo, ni machache sana, hayaendani na ukuaji wa idadi ya watu kwenye jamii. Lakini makosa ambayo ya kubambikiza ndio yamekuwa ni mengi. Hebu fikiria kama TAKUKURU tu peke yao wamekiri walibambikizia kesi 147, walikiri. Bado polisi wao hawajakiri, hawajatoka mamlaka nyingine ambazo zina dhamana ya uchunguzi na kila kitu, hawajakiri wao walibambikizia ngapi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba this is a very serious issue. Yani issue ya kubambikizwa sidhani kama kwa umuhimu wake inaweza ikajadiliwa leo tu peke yake afu ukawa tumemaliza kila kitu. Yani hii issue inabidi iwe ni ya msingi mno kwamba tuweze kuwawajibisha watu wanaowabambikizia watu kesi. Tuweze, kwa sababu kitendo cha kubambikizia mtu kesi tafsiri yake ni kwamba wewe mwenye mamlaka ya kushtaki watu utakuwa umeshindwa kutekeleza wajibu wako kwa sababu hujui kile ambacho unapaswa kukitekeleza. How dare, yani unamkamata mtu unampeleka kule anakaa miaka 8, miaka 7, alafu unakuja kwa mbwembwe kabisa mahakamani, umeshika diary tu. Sisi mawakili wa utetezi tunakuja na mafaili, mavitabu, mabegi umebeba, umejiandaa usiku kucha, unaenda mahakamani, unajua naenda leo kupambana. Unafika pale unamkuta mwenzako upande wa mashtaka tena anaangalia, anakuangalia kwa dharau tu. Mheshimiwa, shauri limekuja kwa ajili ya kutajwa, upelelezi haujakamilika, tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Hakimu naye anamwangalia karani, tunaomba tarehe. Unauliza hivi, hiyo kutajwa kwa kesi maana yake nini katika legal perspective? Labda pengine mimi ndo nakuwa sielewi, wanasheria wenzangu wanisaidie. Maana yake mimi nimetafuta kwenye criminal procedure yote neno kutajwa sijawahi kuliona, kwamba kesi inaitwa ili ije itajwe. Kesi inaitwa mahakamani ili ije isikilizwe, lakini kama kutakuwa kuna sababu ya msingi inayofanya kesi isisikilizwe, basi tuambiwe siku hiyo kwa vigezo.
Mheshimiwa Hakimu, kesi ilikuwa imekuja kwa ajili ya kusikilizwa, lakini kwa sababu hii na ambayo iko accommodated kwenye sheria zetu, kesi haiwezi kuendelea kwa ajili ya usikilizwaji. Tunaomba tarehe nyingine ili tuje tusikilize. Kwa hiyo ikitokea kesi haijasikilizwa inakuwa ni inconvenience tu, lakini hatuwezi deliberately tukapanga tuje tusisikilize kesi, tuje tuhitaje kesi. Hakuna mahala popote pameandikwa. Na mimi nataka nitoe rai kwamba mawakili tukifika mahakamani safari hii, hebu tujitahidi tuwe tuna challenge hii swala la hii tabia ya kuita kesi kuja kutajwa mpaka tupate tafsiri yake sahihi. Kibidi tufike hata Court of Appeal tuone kwamba hivi mahakama ya hakimu mkazi au mahakama ya wilaya inakuwa iko sahihi inapoita kesi sije sitajwe, na hiyo procedure ya kutaja kesi iko reflected kwenye sheria gani, kwamba leo kesi itaitwa kwa ajili ya kutajwa, tujue ni sheria gani. Kwa sababu tunafahamu muda wote mahakama inakuwa moved kwa kifungu cha sheria, kwamba mheshimiwa, na hata maombi ya kawaida kwa kutumia chamber summons, huwezi kupeleka chamber summons ambayo haina kifungu ambacho kinaipa mamlaka mahakama kufanya kile ambacho wewe unakiomba. Sasa iweje oral application mahakama iwe moved bila hata kufanya reference kwenye sheria? Hayo ni mapungufu makubwa sana ya kwenye practice ambayo tunayafanya. Unaona? Kwa hiyo huo mchango wangu ni huo tu katika hilo nilitaka niongezea hapo. Asante. Shoman, dada Tumaini.
Asante sana kaka Peter. Nani ataendelea? Kuna mtu yote ambaye anataka kuendelea kabla sijamkabidhi dada Tumaini? Atakuwepo kwa muda kwanza. Mimi nitatoka kidogo sababu nina wageni hapa. Naona kama kuna mtu anataka kuchangia chochote. Kuna mtu yote? Kaka Ebson, unaweza kuendelea, alafu dada Tumaini atashikilia usukani kwa muda. Karibu sana kaka Ebson.
Asante Shauman. Shauman, mimi sina la kuongezea zaidi, lakini nimekaa hapa ndani nimewaza kitu. Inawezekana labda Livino na Peter Madeleka au wakili wasomi waaminifu sana wanaweza akanisaidia jambo hili ninalowaza mimi, tukawaza pamoja. Nimekuwa nikiwaza hapa baada ya kusikiliza kwa muda mrefu jinsi ambavyo mahakama zinakubali kupokea hoja za waendesha mashtaka zenye madhara kwa washtakiwa, kwa kuwa mawakili wote wana ama umoja au ushirika wao, nikiacha TLS, wanaweza kuliona hili sasa. Kama hivi sasa tumekaa kwenye hizi rumu kwa muda mrefu tukijadili mambo mengi, ikiwepo na kesi ya mheshimiwa mwenyekiti Mbowe, mapungufu yote walioona mawakili hawa wakatafuta mbinu za kupeleka waraka huu kama ni idara ya sheria au mahakama kuu kwa ujumla, ili kutengeneza mazingira mapya ya kutizama kesi hizi zinazowanyanyasa watuhumiwa wakati huo hawajatiwa hatiani, lakini wakateswa na hizi hati za viapo zinazokuja tu kwa ajili ya kuzuia dhamana ya mshtakiwa mwenye uwezo wa kudhaminiwa pasipo kutoroka, ili kupunguza msongamano wa mahabusu katika magereza yote na hata kupelekea watu wengine afya zao kudhoofu, na hata wakirudi uraiani wanakuwa si watu wenye uwezo tena wa kutafuta maisha, kwa maana nguvu zao kudhoofika sana, wakaanza kuwa wategemezi. Na ukizingatia kwa maelezo ya Mdude Nyagali, kule magereza huwa kuna kipigo kinachoweza kuvunja viungo vya watu, hata kutenguliwa mgongo, kwa hata akitoka akawa ni mtu mlemavu. Vipi sasa mawakili wetu hawa wasomi waaminifu waliotumwa na Mungu kutusaidia wanaweza wakatengeneza waraka wa kisheria wa namna hiyo kupeleka mahakama kuu ili kutizama jambo hili upya? Hilo lilikuwa kiu yangu pia kuyajua hayo niliyowaza mimi, tukashirikiana pamoja na mawakili hawa wanaotusaidia kwa njia nafuu sana. Asanteni mawakili, hebu karibuni kwa.